Moja kati ya habari ambazo zimetufikia siku ya leo ni mwenyekiti wa TLP Augustino Lyatonga Mrema mwenye umri wa miaka 77 amefariki dunia leo Agasti 21 mwaka 2022 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jijini Dar es Salaam. Kwa mujibu wa taarifa ya msemaji wa hospitali hiyo ya taifa ya Muhimbili, Aminiel Aliengesha, amesema kwamba mwanasiasa huyo mkongwe Augustino Lyatonga Mrema aliyelazwa hospitalini hapo kuanzia Agasti 16 mnamo mwaka 2022 amefikwa na umauti huu leo hii mida fulani vya asubuhi. Mrema aliyewahi kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi alizaliwa Desemba 31 mnamo mwaka 1944 huko Vunjo mkoani Kilimanjaro. Historia ya siasa za Tanzania zitamkumbuka mwanasiasa huyo mkongwe aliyewahi kugombea nafasi ya urais kupitia NCCR Mageuzi katika chaguzi kuu za mwaka 1995 baada ya kujiunga na chama hicho akitokea Chama cha Mapinduzi CCM. Mrema aliwahi kuwa mbunge wa Vunjo kupitia TLP na hadi anafikwa na umauti alikuwa mwenyekiti wa bodi ya Parole. Mbali nayo, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameelezwa kusikitishwa na kifo cha mwenyekiti wa chama cha TLP Augustino Lyatonga Mrema kilichotokea leo asubuhi jijini Dar es Salaam. Ameandika kupitia ukurasa wake wa Twitter, nimesikitishwa na kifo cha mwenyekiti wa chama cha TLP Augustino Lyatonga Mrema kilichotokea leo asubuhi jijini Dar es Salaam. Nitamkumbuka kwa mchango wake katika mageuzi ya siasa, uzalendo na upendo kwa Watanzania. Pole kwa wanafamilia na wana TLP. Mungu aiweke mara pema peponi, amina. Ameandika Rais Samia Suluhu kupitia ukurasa wake wa Twitter.
Taarifa.
Taarifa Africa Media tunatoa pole kwa familia nzima ya Mzee Mrema, ndugu jamaa na marafiki ambao wamekumbwa na msiba huu mzito. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu, amen.